Adui zako wanaposikia mkelele huu, nakwambia wanafyuma, wanavimba, wapasuke. Kuna watu Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni walikuwa wanashangaa kama wanaota ndoto, lakini vinywa vyao vimejaa kelele za furaha na vinywa vyao vikajaa kicheko. Leo tuna furaha, leo tuna vicheko kwa sababu tunaona tukiwa washindi, na wale wote wa kushinda, na wale wote washindi. Mwaka huu wasio haki watakwenda wameinama, sisi tutainuka. Wakati wao wameinama, sisi tumeinuka, tunatembea kifua mbele. Maanake tunaye Baba. Unaamini? Unaamini? Unaamini kwamba utawakimbiza? Unaamini kwamba watakimbia? Ngoja nikwambie, waliokuchukia, narudia, waliokuchukia wote, waliokukataa wote, wakikuona watakuwa wanakimbia. Kinachowakimbiza ni nguvu iliyoko ndani yako, ni furaha iliyoko ndani yako, ni mashangilio yaliyoko ndani yako, ni vicheko vilivyo ndani yako. Wakati unatembea ardhi inatetema, wakati unatembea milima inatetema, wakati unatembea miti ya nyikani na kondeni inapiga makofi. Nikwambie, soma kitabu cha Isaya, sio somo hilo, nataka niwaambie, milima itakupigia makofi, milima na vilima vitapiga makofi, vitashangilia uwepo wako, uwepo wako, sema uwepo wangu. Miti ya kondeni itakuwa inaimba nyimbo za furaha kukuimbia wewe mtakatifu, wewe mwenye haki, wewe uliyeshinda. Maana utukufu wa Mungu ikishuka, hata miti inajua ya kwamba yuko mtakatifu, hata milima inajua kwamba yuko mtakatifu, hata milima inajua ya kwamba yuko mtakatifu. Waliokuonea watapiga sauti, watasema tulifanya makosa. Watasema huyu ni mtu wa Mungu. Watasema Mungu wake sio Mungu wa kawaida, kwa sababu wataona utukufu wa Mungu. Anasema milima itadondoza umande na asali na maji na chemichemi zitatoka milimani zikielekea bondeni, kukuonyesha kwamba Mungu amekubali dhabihu yako na sadaka yako na Haleluya. Twende kwenye ujumbe. Hiyo ilikuwa ni pasha pasha. Mwambie jirani yako hiyo ilikuwa pasha pasha. Ila msilale, maana leo tuna maombi ya kuguswa. Tuna maombi ya nini? Ya nini? Bado sijawahi kuombaga maombi haya. Leo naomba maombi ya nini? Uone kama Mungu hajakugusa leo. Ai, na Mungu akikugusa tatizo lako linaondoka. Mungu akikugusa umaskini unaondoka. Ai, nataka leo Mungu awaguse mpaka mshangae. Nikwambie, nataka Mungu akuguse. Hebu nipe masikio. Usiwaze, usikonde, usiangalie jirani yako kavaaje. Wewe ona utukufu wa Mungu hapo ulipo.
Lakini sipendi hata uchungaji. Kumbe waliona kitu. Nyota yako ikionekana, wataanza kuiona, wataiona nuru yako, wataifuata, watathibitisha kwamba hakika huyu sio mtu wa kawaida. Sema mimi sio mtu wa kawaida. Sema mimi sio mtu wa kawaida. Sema mimi sio mtu wa kawaida. Mwaka huu, sema mwaka huu sio wa kawaida. Ni mwaka wa tofauti. Na mimi nitakuwa wa tofauti. Maana mimi siishi maisha ya kawaida kawaida. Na mimi ninaenda kuishi tofauti tofauti. Nitatembea kimbingu kifalme. Nitatembea kimbingu kifalme. Kila nguo utakayovaa itakukaa. Shepu yako itabadilika, maana Mungu wa ndani amebadilisha mtu wa nje. Mtu wa ndani akibadilika, wa nje anabadilika, na umbo lake linabadilika, tabia yake inabadilika, mawazo yake yanabadilika. Hakuna cha magurumbaja hapa. Natembea kama unakaribia kufa unasema tena. Upendo wa Mungu ukitugusa tunabadilika hata kutembea. Mwemezi mpaka ameimba sauti imetoka. Nani aliyejua? Warumi sura ya 12 mstari wa 9. Yule anayelia wakampe uji kule. Peleke kule nyuma kuna jiko la uji. Sikiliza maneno haya. Pendo na lisiwe na unafiki. Mwambie jirani yako. Pendo na lisiwe na nini? Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo. Kasema mmoja, wengine hata hamjui kinachoendelea. Pendo na lisiwe, kwa sababu Mungu wetu sio mnafiki. Aliposema imekwisha, nimeamua kuwapenda, nimeamua kuwazaa, tumezaliwa leo sisi umati mkubwa hivi, dunia nzima inataja habari za Baba wa mbinguni, inataja habari za Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani akatuokoa. Upendo wa Mungu hauna unafiki. Sema pendo lisiwe na unafiki, bali tuambatane na lililo jema. Kuchukiana mwiko, unyimifu mwiko, uchoyo mwiko, uongo uongo mwiko, umbea umbea mwiko. Nashangaa kuna wambea humu humu, mama yo, usiwaone wamevaa magauni hapa, lakini wakitoka nje wanageuka kuwa ndumila kuiji. Na Mungu hawezi kumbariki ndumila kuiji hata huyo. Hawezi. Sema hawezi. Juzi mtoto wangu hapa wa Victory alikuwa anaumwa sikio. Kaenda kwa mama yake akamwambia nenda huko kwa babu yako huko. Kaja pale analia. Nini wewe? Naumwa sikio. Nikamkumbatia. Nikamwambia kaa. Nikatoa vitu vyangu nikaweka chini, nikamwambia kaa. Baada ya dakika mbili, nikamwambia umepona? Tayari nimepona. Ngoja nikwambie, upendo unaponya. Upendo unaokoa. Upendo unaganga Mkiambatana na lililo jema, kwa pendo la udugu, mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunapendana tukitangulizana. Nikiwa na kidogo nitampa asiyekuwa na, nikiwa na nguo nyingi nitazitoa niwape wengine wavae, wapendeze kama mimi. Unajua watu wengi wanataka Mungu awatembelee. Mambo mengi wanataka. Kija kuomba, nataka gari, nataka nyumba, nataka mke, nataka ndoa, nataka nini, nataka. Lakini hawajajua siri. Siri ya kumgusa Mungu ili aachilie vitu vyako ni moyo wa upendo na shukurani. Wengi tumekwama, sasa mioyo yetu sio mizuri. Kweli sio kweli? Humo humo, lakini bado unamchukia mtu humo ndani. Wengine wana mawazo mabaya juu ya mchungaji wao. Wengine wanasema tumepiga mchungaji, amesimama na mwanamke pale, tutatoa kwenye TV tumuonyeshe. Akasema piga tu. Na hata kama umenipiga nikiwa uchi, wewe piga tu, hamna shida. Mimi sihitaji. Mimi nilishapendwa. Nilishapendwa. Wewe nichukie, niseme, aliyependwa amependeka. Ni upendeleo wa kimungu ndio unaweza kumlinda na kumhifadhi. Sio maneno yako, sio maneno ya kudhoofisha, kukatisha watu tamaa. Inua, mwinue mtu, usimshushe. Acha kushusha, acha kumdhalilisha mwenzako, acha. Mwambie jirani yako acha. Mungu hawezi kutubariki na kanisa haliwezi kufika mbali. Maisha yako yatakatishwa. Ambatana na lililo jema, tanguliza wenzako. Sio na maneno mabaya. Watu wanaimba hapa, wengine wanasema yule kaenda kuimba, ameenda kutafuta wanawake wanaume. Kwani aliweka tangazo kwamba anataka mwanaume? Eti kuna mabango huko, nataka mwanaume. Jamani, jamani, jamani. Mwambie jirani yako, jamani, jamani, jamani. Mwaka huu ni mwaka wa wenye haki. Washindapo huko utukufu. Hebu jaza upendo wa Mungu moyoni mwako. Nakwambia hata waliokuchukia kwa sababu ya upendo ulionao mwingi, maana upendo unaambukiza, utakatifu unaambukiza, utukufu wa Mungu unaambukiza. Utakapokuwa umejaza upendo, umejaza utakatifu, umejaza utukufu, utaambukiza wale wanaokuchukia, wataanza kukupenda, maana kinachotoka kwako kinaakisi uhalisia wako, maisha yako. Ndio maana ya kuwapukiza, kuakisi, una reflect. Mimi hapa wengi si mnaniona, yaani ninyi mnafanana mimi kabisa, na sijawazaa kibiolojia, lakini ule ujasiri nilionao na ninyi mnao, kwa sababu nilicho nacho ndicho ninachowapa, kwa sababu mmetoa nafasi kwenye moyo wangu na nyie mmetoa nafasi kwenye mioyo yenu ili mimi niingie kwenye mioyo yenu. Wengine mnaniota hapa, mnaniota kabisa. Nasema hivi, mnaniona, nasema na nyie hata kama mmelala. Nini? Sio mimi, ni Roho wa Mungu anaonyesha ushirika tulionao, anaonyesha mahusiano tulionao, anaonyesha upendo tulionao, kwamba sisi ni wamoja, tuna nia mamoja kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hatuwezi kumshinda adui tukiwa tumegawanyika. Hatuwezi kumshinda adui yetu tukiwa tunasemana semana. Huwezi. Huwezi Mungu akakubariki au akakupa maono kama wewe ni shwa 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 shwa. Mwambie acha kuwa shwa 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 shwa. Namuona.
Tutawarusha roho. Tunafanyaje? Tukishikamana watashangaa. Hiyo watu wakoje? Unajua hata wana wa Israeli walikuwa wanashangaa, wanashangazwa na mataifa walikuwa wanawashangaa. Wanasema, mbona kwenye kambi ya Waebrania tunasikia makelele? Mungu amefanya mambo makubwa. Na Mungu atafanya mambo makubwa mwaka huu. Kambi yetu itakuwa na kelele za furaha. Na ndio maana uko utukufu mwingi tunaposhinda. Na tunaposhinda tunakuwa wavunaji. Wakati tunavuna, tunarudi na nyara mikononi, tunarudi na mavuno mkononi, kelele za furaha, tunagawanya nyara mikononi. Watu wanashangaa. Nyumbani kwetu uchache utapungua. Chakula hapa kitapungua. Kugombea dagaa wawili, kaugali nusu kilo, watoto 10 wote. Sema yaya. Ya shilaka. Ya shilaka kama kweli. Nataka nikwambie Mungu tuliye naye. Nasema hivi, Mungu tuliye naye ni mkuu sana kuliko waliye naye huko nje. Huko nje kuna mbwa, kuna wachawi, kuna wajikatao. Sisi tuna Mungu mwenye mkono wa kuponya na kuokoa. Hebu kaa kwa Mungu huyu mwenye upendo. Mungu ana upendo mkubwa sana. Mimi nilishangaa jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa yameinuka. Nimesahauliwa, nimekataliwa, familia hawanijui kama nipo, lakini mimi ndio the leader, kiongozi wa familia. Hawawezi kufanya chochote mpaka waseme baba yuko huko, na baba yangu ananiita baba. Ya mchezo mchezo. Mpaka na wewe uitwe baba na baba yako, uitwe baba na baba yako, uitwe ndugu. Kwa sababu gani? Uliye naye ni mkubwa zaidi ya maneno yao. Uliye naye ni mkubwa zaidi ya vitu vyovyote unavyovisikia. Heshima na viwango vyako kwenye maisha vitapanda. Narudia, heshima na viwango vyako kwenye maisha vitapanda. Kazini watakuita boss. Kila mahali utakapoenda watakuita mkuu, mkuu, mkuu. Maana yake nini? Wamemuona mkuu aliyeko ndani yako, kwa sababu umempa nafasi huyo mkuu kwenye maisha yako. Watu hawataki kutoa maisha yao, hawataki kutoa nafasi kwa Mungu ili aweze kukaa ndani yao, ili aweze kuonekana mwenye nguvu juu ya matatizo walionayo, magonjwa walionayo. Anashikilia vitu, shikilia mambo, shikilia mambo, shikilia vitu. Mpe nafasi Yesu ili atawale maisha yako, aonyeshe upendo alionao kwako. Upendo utamaliza kansa ya damu, upendo utamaliza leukemia, upendo utamaliza sikoseli, upendo utamaliza pneumonia, upendo utamaliza ngiri ulionayo. Anaita mshipa wa ngiri. Mzima, nasema yote alimaliza pale Kalvari. Ni kwa sababu ya upendo. Kwa sababu ya nini? Biblia inasema haiwezekani mtu mmoja kutoa uhai kwa ajili ya watu wengine, lakini Yesu mwenyewe alikubali kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Tuhesabiwe walio hai badala ya kuitwa wafu. Najua kuna watu wengine ni wafu, ingawa wanatembea, kwa sababu wamekwisha hukumiwa. Biblia inasema ukiamini unapata uzima wa milele na ondoleo la dhambi, kwa sababu ya upendo wa Mungu uliokusamehe. Na unapokataa unahukumiwa. Na dhambi ilidhihirika duniani baada ya wanadamu kumkataa Mungu. Biblia inasema walipomjua Mungu hawakukubali kuwa ndiye Mungu wakampa utukufu, bali wakapeana wao utukufu kama wanadamu, wakapeana heshima na vyeo. Lakini sisi tulipomkubali, utukufu wa Mungu haujapungua juu yetu. Biblia inasema angalieni mtu asipungukie neema ya Mungu, ili shina la uchungu lisije likachipuka na kuwapata na kuwasumbua. Shina la uchungu ni matatizo ulionayo kwa sababu umeipungukia neema ya Mungu, umekataa Lakini nikasema ngoja kwanza nifundishe. Wakipokea upendo wa Mungu tayari watu watawatafuta wenyewe. Utaona unaitwa, njoo, njoo, njoo. Shika hapa. Ngoja nikwambie, mimi nilipewa umeneja wa kampuni kubwa, ilikuwa kiwanda cha mbao na kampuni ya ujenzi, ilikuwa inaitwa Topco. Ndogo kabisa. Ngoja, mwaka 80, nilikuwa na miaka 22. Nikapewa umeneja wa kiwanda na kampuni kubwa na ofisi nikapewa na secretary nikapewa. Nilikuwa boy, a young, very young, dogo kabisa. Sasa nikashangaa, mbona nimeyakuta madude humu ndani makubwa, mashemeji wa kwenye kampuni, lakini nikapewa mimi. Nikajiuliza inakuwaje? Kumbe Mungu alikuwa anaona nyota yangu, anaona. Na wewe nyota yako itaonekana hata kama leo haujapata kazi. Watakuita, watakuita, vitu vitakufuata. Tulia, acha maneno, acha umbea, acha roho mbaya. Yaani ukiwa na moyo safi, upendo wa Mungu unajaa. Na upendo wa Mungu ukijaa, kwa sababu ya nafasi uliyompa Mungu, anaingia ndani yako na anatawala, anaongoza. Watu waliokuwa wamekusahau wanakukumbuka, wanafanya, utaitiwa kazi. Kuna kijana pale kanisani, redioni pale, namkumbuka, anaitwa Matarani. Namkumbuka. Yule kijana asali ya kanisani, lakini ngoja nikwambie, yaani anapenda Divine Radio. Anakuja akitoka likizo, anakuja kutangaza bure. Halipi mshahara, anatuma na sadaka ya umeme, alinunua na simu wenzetu wakaimba. Kama kawaida, si najua vichokonozi wasiopenda maendeleo wanaiba simu. Siku moja akaniambia, baba, nimepata kazi Zimbabwe. Ametoka Zimbabwe, yuko Saudi Arabia, wanachimba dhahabu. Toka Saudi Arabia imekuwepo, hakujawahi kugundulika dhahabu, imegundulika mwaka jana. Yuko kule. Haleluya. Moyo safi, upendo unasababisha nafasi nyingi za kazi kutafute wewe. Na hata kama ukiwa na biashara, kwa sababu ya moyo mwema mzuri, wateja watakuwa wanakuja kwako, sio ngekewa, sio damu, ili mradi ujue namna ya kuwahudumia, wakumbatie. Nishawafundisha dukani kwako, weka vivutio. Unajua mama anataka nini? Napenda ubuyu. Nunua ubuyu, weka pale. Akija ubuyu una kile kikopo kinauzwaje? Kikopo cha ubuyu shilingi ngapi? 2,000. Ile ni ubuyu, unavifumua, unaviweka kwenye mifuko, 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 mifuko. Akija mteja unampa ubuyu. Mwambie nipe ubuyu. Na unajua ubuyu, maneno mazuri, maneno na pipi ya watoto. Akitoka hapo anaenda kusimulia wenzake, ushakamata soko tayari. Lakini umekaa dukani kama gaidi. Mtu anaenda kununua hata mfuko mpya, wewe utanunua mwenyewe. Unaona watu wakahama hapa. Unaenda kununua unga, anakufungia kwenye vile vifuko vya kondomu vile. Ukigusa hivi kinatoboka huko na mwagika, unarudi unamwambia, ah, sasa shauri yako sasa kuleta hela bwana. Kutoa 200 tu nihudumie ili kesho nirudi. Customer care, upendo wa watu. Chochote unachokifanya kifanye kwa unadhifu, kwa upendo. Kama mimi ninavyohudumia kwa upendo, kwa unadhifu, bila kujali. Mimi siangalii nimepata, sijapata, nadaiwa, sijui. Mimi ninachojua ni kuhudumia.
Kwanza tumebeba wagonjwa. Najitoa sana. Natembea na wewe. Utakaa hivyo hivyo utachina. Unajua kuchina? Utachiniwa mumu. Wenzao naona wamepiga na vipuli. Amevaa saa ya 50,000, amevaa kidani shingoni, unajiuliza, hey, kafanyaje huyu anauza madawa kweli? Moyo wa upendo. Na Mungu anawaangalia watu. Mungu akiangalia ndani ya moyo kumejaa makoro. Unazeeka. Shida tu, maisha magumu baba. Pamoja na maisha magumu, Biblia inasema wao watalala njaa, wao watalia, watahuzunika, bali ninyi mtakula na kushiba. Wakati wanahuzunika ninyi mna furaha. Kwa nini? Mungu anafanya kinyume na matarajio yao. Wewe fanya kinyume na matarajio yao. Piga kazi, watu wakushangae. Piga kazi. Mwana wa Mungu, piga kazi. Ukienda kazini, fanya kama katapila. Kuwa mwaminifu. Hata kama imebaki shilingi, rudishe, mwambie hii hapo imebaki. Utashangaa. Mwaminifu unalipa. Mkiwatanguliza wenzenu kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Sio karibu alafu chakula weka chini ya uvungu, weka vitu mezani. Mimi moyo wangu uko hivi. Mimi mtu yeyote, uwe mchafu, msafi, umesoma, hujasoma, una hela, mimi ninakupokea. Nafanyaje? Nakupokea. Kwa sababu gani? Siwezi kujua kesho Mungu atakubariki kiasi gani huko nikumbuke kwa sababu nilikukirimu au nilikukaribisha. Watu hawajui kutengeneza customer. Hawajui kutengeneza wateja, hawajui. Yaani yeye anajali wakati ule ule tu. Mmekutana hapo hapo mmeishana. Kumbe angekukenulia meno, akafungua moyo wako, ukaingia Ai. Sikiliza. Unajua, fungua moyo wako Yesu, Bwana Yesu aingie. Sio Yesu anayeingia na watu pia. Ukiona mtu anakupenda, maana yake amefungua moyo, umeingia ndani, hakupa nafasi. Kama wewe ukimzuia asiingie kwenye maisha yako, tayari hupati kitu kutoka kwake huyo mtu. Fungua moyo wako, Yesu aingie na watu wengine waingie watakao kuhudumia. Unajua mimi nikwambie, pesa hazitoki kwa Mungu. Mungu yeye anakupa nguvu za kupata pesa, na akishakupa nguvu za kupata pesa, anawatumia watu wenye pesa, wanafungua na kukunjua mioyo ili wakuhudumie, pesa zinafika kwako. Lakini wewe unafanya vitu vyako peke yako, unajali vya kwako, unajua vya kwako, kumbe hujajua pesa zilitoka. Kanisa la Mungu, tutamgusaje Mungu kama hatuna upendo? Mungu unapowahudumia watu, kuna msemo unasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Usije ukafikiri Mungu anakaa peke yake huko mbinguni basi, lakini anakaa ndani ya mioyo ya watu, na watu wakikukubali, maana Mungu amekukubali. Biblia inasema ujitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu pamoja na wanadamu. Usipojionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu, hata wanadamu hawatakukubali. Kibali kinatoka kwa Mungu ili Uje upate mguso. Sema nije nipate mguso. Twende kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza mstari wa 5. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi. Narudia tena. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema. Dhamiri njema mnaifahamu? Dhamiri ni kengele inayokualati au inayokukumbusha kwamba unatakiwa kuwa na dhamiri safi. Usikutane na mtu wako au mgeni wako ukasikia visu vinakata moyoni. Ulishakutana na mbaya wako, unasikia nini huko ndani? Chwa! Ile ni dhamiri inakataa, inasema bado hujawa safi. Moyo safi, dhamiri njema. Kanisa tukiwa hivyo, yaani Mungu atatubariki mpaka tutasheneka. She, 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 she. Sema she, she, she. Hata mahala pa kuweka utaanza kujiuliza sasa hivi vitu nipeleke wapi? Mungu anakujaza mpaka unashindiliwa. Mapungufu yanaisha, uchache unaisha. Yaani mambo ya kula kula vitu vya ovyo vinaisha na unaanza kula kabaga. Cheese. Cheese wengine wanafikiri mzee cheese yule cheese hamjuani. Nyie huku maziwa yanagandishwa, yanawekwa chumvi, unakata unaweka kwenye mkate, inaitwa cheese, sio cheese yule mzee cheese. Yaani unaanza kula manono ya nchi. Unaanza kula manono, mambo ya kula vitu visivyolika vya uchache uchache. Mnagombana na mke wako kisa amenunua nusu kilo ya nyama, anataka ibaki kesho mgawane matole. Yaya nalemaka onene nalemaka. Mungu akiamua kukubariki mpaka na vidole vinabarikiwa, mpaka nywele zinabarikiwa, mpaka kucha zinabarikiwa, mpaka miguu inabarikiwa, mpaka mgongo unabarikiwa. Ulikuwa unatamani nanyoka, unapata na usingizi mzuri, safi, hakuna sononi. Kuna watu wanawezeka mawenge mawenge. Wewe nikwambie, ukiwa na hasira una lose control, una lose yani ile kiasi, yani unaweza ukapayuka maneno, unakumbuka eh? Ukikasirika si unaropoka, unatoa maneno. Kimtokacho mtu ndicho kiujazacho moyo wake na ndicho kinachonajisi maisha yake. Sasa huku ndani kukiwa kumejazwa vitu vya kiungu ndani, vimejaa, vinatoka vya kiungu, alafu vinabariki wengine. Anasema na maneno yenu yakolee munyu. Munyu ni chumvi ya kuponya. Zamani walikuwa wanatumia chumvi na kadhalika, na hata wakati mwingine tunaweza kupata ufunuo tukatumia chumvi, lakini sio imani, ni ufunuo. Lakini chumvi kazi yake kuponya. Kinywa chako kimejaa chumvi, ni upendo. Upendo ni kama chumvi. Wangapi waliwahi kubandika nyama? Sisi kule Musoma, mimi nimekaa Musoma, nimesomea Musoma. Sisi nyama tulikuwa tunaanika, mnaenda sokoni, mnanunua nyama, mnaipaka chumvi, mnaanika kwenye kamba. Hakukuwepo na kunguru kule zamani, haikuwepo kunguru. Kwa unaanika, jua likipiga inakauka, mnaweka ndani, inakuwa muda kidogo tu. Kilichoponya nyama ile ni chumvi. Haiwezi kuingiliwa na bakteria wa namna yote. Nzi wakisikia chumvi wanakimbia. Nataka nikwambie upendo wako ni kama chumvi, nzi wa kuozesha. Kitabu cha Mhubiri amesema mainzi mafu huvundisha maramu ya muuza mafuta.
Kwa nini yavunjishwe? Kwa sababu hakuna protection, hakuna ulinzi. Upendo ni ulinzi, wapendwa. Upendo ni ulinzi. Mwambie jirani yako, upendo ni chumvi, upendo ni ulinzi. Upendo unavuta vitu vilivyo. Upendo unavuta watu, hata wanaokuchukia watakukumbuka, watakupenda. Maana si umeachilia moyo wako. Narudia ule mstari. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri. Kwa nini? Na imani isiyo na. Hamjasoma bado. Tulisoma kitabu cha Warumi 12. Upendo sio na una jinsi ulivyo uwe hivyo hivyo, usionyeshe chembe chembe ya kunichekea, lakini moyoni huku unaninong'a, unaunguruma, unanisema. Upendo sio na una. Makanisa mengi na hasa makanisa ya kidini, wanafiki wako wengi sana. Anaweza akasema amenifukuza kwa sababu nilimkataa. Pumbavu. Kukataa una nini wewe? Dhahabu na mali gani? Mafuta ya petroli. Watu wengine